Sasa tukamsikilize kocha wa Namungo Hitimana Thierry anasemaje kuelekea mechi hii.
Kocha huyo ambaye sio mara yake ya kwanza kuutumia uwanja wa Nelson Mandela amesema kuwa licha ya kiwango kizuri cha wapinzani wao wajelajela wa Tanzania Prisons, lakini wao nao pia wanazitamani pointi 3 kwenye mchezo huo.
Tumekuja kucheza na timu ambayo tunajua kama iko nyumbani na hiyo inatarajia pointi. Mechi yao ya nyuma na wenyewe walipoteza na Yanga. Kwa hiyo ni mechi tunajua kama itakuwa ngumu, ila mwisho wa siku sisi sote tunataka matokeo, hatutakuja kuziwia, ila sisi matokeo yoyote ya pointi yoyote tukipata basi tutashukuru Mwenyezi Mungu. Kile tunachojilinda tutajilinda tukutoka bila pointi yoyote hapa nje.
Hitimana amesema kuwa mchezo wa mwisho dhidi ya Polisi Tanzania umezidi kuwapa morali kwa kuwa walipoteza mchezo huo wakiwa nyumbani, jambo ambalo ni nadra sana kwao kupata matokeo hayo kwenye dimba la Kassim Majaliwa kule Ruangwa.
Sisi kuna mistake ambayo tulifanya ya kupoteza nyumbani, ila tulipoteza kwa sababu mengi, tuna wachezaji wengi hawapo, ila sio ndo sababu asiotatia mbele jumuisho wa ligi, ligi inaendelea.
Najua mechi itakuwa ngumu. Prison ni wazoefu kuliko sisi kwenye ligi na ni timu ngumu pia, na ilifanya vibaya katika mechi zilizopita. Kwa hiyo naamini watajipanga kupata pointi 3 kutoka uwanja katika timu yetu, lakini na sisi pia tumejipanga na game plan katika mechi ya ugenini tupate matokeo.
Namungo FC inarejea tena kwenye dimba la Nelson Mandela ikiwa ni muda mfupi baada ya kucheza mchezo wa fainali wa Azam Sports Federation Cup dhidi ya Simba Sport Club ya Dar es Salaam ambapo walilala kwa mabao 2-1, lakini safari hii wakija kupambana na wajelajela wa Tanzania Prisons ambao wamehamishia makazi yao mkoani Rukwa. Sami Kisika, Azam Sport.